Basi namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuleta neno lake mbele zako. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu mchungaji. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Namshukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye amepewa nafasi na neema ya kufika mahali hapa leo. Basi bila kupoteza muda, tutaenda kuangalia neno la Mungu ambalo lina kichwa, somo lina kichwa kinasema mitaji mitano ya kufanikisha maisha yako kwa urahisi. Mitaji mitano ya kufanikisha maisha yako kwa urahisi. Asante Yesu, asante Yesu. Mitaji mitano ya kukufanikisha maisha yako kwa urahisi. Wote tumeandika? Tarudia mara ya mwisho. Mitaji mitano ya kukufanikisha maisha yako kwa urahisi. Haleluya. Kila mmoja ameandika? Wote tumeandika? Basi funika macho yako tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa zawadi na neema hii ya kukusanyika mbele zako tena, ili tukuabudu, ili tukusifu, ili tukusikie tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasema asante kwa neema hii katika jina la Yesu. Baba, sana majira haya unapoenda kusema na sisi, tunanyenyekea kwako, tunatulia mbele zako, tunaomba Baba ukaseme na maisha yetu. Naomba Baba ukaseme na kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninashuka kwako, ninaomba ukaongee mwenyewe, ukaseme mwenyewe na kanisa lako, ukaseme mwenyewe na watu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mmoja atakayesikia ujumbe huu, Bwana ukawe msaada kwenye maisha yake, ukampe hatua katika jina la Yesu Kristo. Tunampiga shetani, hana nafasi, hana nguvu, hana sehemu katika kusanyiko hili, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tamalaki mwenyewe Bwana, tamalaki mwenyewe Mungu wetu, katika jina la Yesu, amen. Nisikie amen. Haleluya. Mitaji mitano ya kufanikisha maisha yako kwa urahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Mitaji mitano ya kufanikisha maisha yako kwa urahisi. Mitaji. Haleluya. Mtaji wa kufanikisha, mitaji ya kufanikisha maisha yako. Ili ufanikiwe kwenye jambo lolote, kwa mfano kwenye biashara, lazima uwe na mtaji mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Haleluya. Lazima uwe na mtaji ambao utafanya hiyo biashara iende vizuri, istawi na ifanikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mitaji ambayo naenda kukupa hapa ni mitaji ambayo itakusaidia kufanikiwa kiurahisi kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mitaji muhimu sana ambayo ukiikosa hiyo basi huwezi kufanikiwa, huwezi kufika popote. Lazima uwe na hii mitaji. Haleluya. Na lazima uelewe kwamba ni mitaji ili uweze kukufaidisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mtaji wa kwanza wa kufanikisha maisha yako, mtaji wa kwanza kabisa ni uhai na uzima wa afya. Mtaji wa kwanza wa kukufanikisha kwenye maisha yako ni uhai na uzima wa afya. Mhubiri sura ya 4, sura ya 9 mstari wa 4. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Mhubiri sura ya 9 na mstari wake wa 4 anasema, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana Ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa kuwa, nitarudia, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Biblia inatuonyesha kwamba heri mbwa aliye hai kuliko simba ambaye amekufa. Jina la Bwana libarikiwe. Simba aliye hai na mbwa aliye hai ukiwaweka pamoja, simba ni mtu mkubwa sana. Simba ni mtu mwenye nguvu sana, mwenye uwezo mkubwa sana. Haleluya. Lakini Biblia inasema akishakufa, akishakosa uhai, simba hana thamani yoyote, hana utisho wowote. Haleluya. Anazidiwa na kaumbwa kadogo ambako kapo hai. Haleluya. Haleluya. Heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Maana yake ukishapoteza uhai, ukishapoteza uzima, huna thamani yoyote. Jina Baba libarikiwe. Haleluya. Ukiwa huna uhai, ukiwa huna uzima, huwezi ukafanya chochote kwenye maisha yako. Huwezi ukafanya kitu kwenye maisha yako kama huna uhai na afya njema. Jina Baba libarikiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Uzima, uhai ulionao huo ni mtaji mkubwa wa kufanikisha maisha yako. Bila uhai, bila uzima wa afya, hautaweza kufanya kitu chochote kwenye maisha yako. Haleluya. Una thamani hapo ulipo. Unaweza kufanya mambo kadha wa kadha hapo ulipo kwa sababu una uhai, kwa sababu una uzima wa afya. Haleluya. Lakini uzima, uhai ukishaondoka, unaishia hapo. Haleluya. Jina la Baba libarikiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Bila uhai haya hapa duniani huwezi ukaishi. Ukishakata uhai, ukishakata roho, huwezi kuendelea kuishi hapa duniani. Tiketi ya kuishi kwenye dunia, kwenye ulimwengu huu ni uhai. Haleluya. Ni uzima. Jina la Baba libarikiwe. Ukishapoteza uhai kwenye hii dunia, kazi yako imeishia hapo. Haleluya. Hata kama ulikuwa rais, urais unabaki mezani hapo. Ulikuwa waziri, uwaziri unabaki mezani hapo. Jina la Baba libarikiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Ushapoteza mtaji wa kuendelea na huo urais, wa kuendelea na hiyo mipango. Jina la Baba libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uzima, uhai na uzima wa afya ni mtaji namba moja wa kufanikiwa kwenye maisha yako. Jina la Baba libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kufanikiwa haihitaji upate milioni 10. Kufanikiwa haihitaji uwe umezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Kufanikiwa haihitaji uwe na sapoti kubwa. Hapana, kufanikiwa inakuhitaji kwanza uwe na uzima, uwe na uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Almadamu una uhai, una uzima, wewe kufanikiwa kuko mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Almadamu unaishi, una uzima, wewe una mtaji wa kufanikiwa kwenye maisha yako. Ushibe wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Ukiwa una uhai na uzima, kufanikiwa unaweza ukafanikiwa. Bila uzima, bila uhai, huwezi ukafanya kitu kwenye hii dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 19 pale. Isaya 43 mstari wa 18 na 19.
Anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Nitarudia, usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtajua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapa ni haya maneno ni kwa watoto wa Israeli, wana wa Israeli. Mungu anawatia moyo, anawafariji kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani, mambo ambayo yameshapita. Haleluya. Alimadamu bado mpo hai, mna uzima, mimi nitafanya jambo jipya kwenye maisha yenu. Haleluya. Ili linakuambia kwamba sasa mtu ambaye uko hai sasa, mtu ambaye Mungu amekusaidia, una uzima, una afya njema, hata kama ushawahi kupitia maisha fulani magumu sana, hata kama ushawahi kupitia nyakati ngumu sana, haleluya, au ushawahi kupitia maisha mazuri kipindi fulani, alafu sasa hivi mambo ni mabaya, Mungu anakuambia usiyatafakari, usiyawaze mambo yaliyopita. Haleluya. Alimadamu bado uko hai, unaishi, Mungu atatenda tena jambo jipya kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa walio hai. Mungu anaitambulisha kwamba yeye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukiwa hai, Mungu ni Mungu wako. Ukishapoteza uhai, Mungu ashamalizana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini kama unaishi, kama una uzima, mshukuru Mungu. Haleluya. Mungu atafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu ana mpango bado na wewe wa kufanikiwa. Haleluya. Hataki ukate tamaa, hataki uvunjike moyo, hataki ulaumu mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Usitamani siku zirudi nyuma. Haleluya. Kuna watu washawahi kuishi maisha mazuri, sasa hivi wanaishi maisha fulani hawaridhishwi nayo, wanatamani kama siku zingerudi nyuma hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Alikuwa anafanya biashara vizuri zinaenda kipindi fulani. Alikuwa anaenda vizuri, mambo yake yanaenda vizuri kipindi fulani, kaja wakati anatembea vibaya, anatamani hata siku zingerudi nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Usitamani siku zirudi nyuma. Haleluya. Haleluya. Alimadamu bado upo hai, bado unaishi, unaweza kufanikiwa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ayubu, mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu utasoma sura yote ya kwanza na ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nitakuelezea tu juu hapo. Ukimsoma mtumishi wa Mungu Ayubu, shetani alipokuwa anatafuta nafasi ya kumjaribu ili aone kama atamkufuru Mungu, Mungu akamruhusu akamwambia, wewe kaguse kila kitu chake, kaguse mali, kaguse watoto, kaguse ndoa, kaguse vyote, lakini mwachie tu uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu akamwambia shetani, wewe kaguse kila kitu, lakini usije ukagusa tu uhai. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu anajua kabisa mtu akiwa na uhai, mtu akiwa bado anaishi, hata kama apoteze vyote, hata kama vyote viishi, ili madamu bado yupo hai, vitarudi tena. Hujanielewa? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kiona mwenzako asemi amina, ujue haelewi. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko mbali sana. Ukiona mwenzako asemi amina, mwambie pole sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Uko naye hapo kivuli tu, yuko mbali sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akamwambia wewe kaguse vyote, kaguse kila kitu, mwachie tu mtaji mmoja, ambao huo mtaji ndio msingi wa kila kitu. Ukiwa na huo mtaji, hata kama vyote vipotee, vinaweza vikarudi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kweli Shetani akaenda akagusa kila kitu, akaharibu kila kitu, akasambaratisha kila kitu, akamwachia uhai, akamwachia uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa ajili ya kubakishiwa uhai yule na uzima yule, Ayubu akainuka tena, Ayubu akafanikiwa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ayubu akafanikiwa tena, vyote vikarudi tena, kwa sababu ana mtaji, ana mtaji, ana uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bila uhai, bila uzima, huwezi ukafanya kitu kwenye maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Uhai na uzima. Ukishakufa kazi yako imeishia hapo. Ukikata roho hauwezi kutawala tena. Ukikata roho hauwezi kuolewa tena, hauwezi kuoa tena. Ukikata roho hauwezi kumtumikia Mungu tena. Ukikata roho huwezi kufanya biashara tena. Ukikata roho kazi yako imeishia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Uhai na uzima ndio mtaji mkubwa wa maisha haya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtaji mkubwa sio kuwa na milioni 10. Haleluya. Una milioni 10 bila uzima ni bure. Haleluya. Mtaji wa kufanikiwa sio kuwa na elimu. Bila elimu, bila uhai na uzima ni bure. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa tu na uhai na uzima, wewe umefanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako umefanikiwa. Umefanikiwa. Alimadamu uko hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndio maana unaelewa sasa watu wanasema kuzaliwa maskini sio kosa. Kosa ni kufa maskini. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kufanikiwa hakutegemei umezaliwa kwenye familia ya utajiri, umefanikiwa, umezaliwa kwenye familia nzuri. Alimadamu umezaliwa hapa duniani, umepewa uzima, umepewa kuishi, umepewa uzima, hiyo ni nafasi yako ya kuweza kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hamna kulaumu wazazi, hamna kulaumu ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu leo wanalaumu kwamba wana maisha magumu kwa sababu wazazi wao ni maskini. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wanakufuru, wanasema bora ingezaliwa mbwa Ulaya kule. Mwingine anasema kwa nini nizaliwe na wazazi hawa? Hawaniachii chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kufanikiwa hakuhusiani na mzazi wako. Usione hujafanikiwa ukawalaumu wazazi. Eti kwa nini mmenizaa? Kwa nini mlinizaa? Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wengi leo wanalaumu wazazi wao. Wazazi hawatupi mitaji. Mungu ashakupa mtaji wa uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani ukimuuliza mzazi wako, ukimwambia kwa nini ulinizaa, huwezi kunitunza, huwezi kunipa mtaji, unamuonea. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye mwenyewe hajui kwa nini alikuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani wewe mwenyewe ukimuuliza kwa nini ulinizaa, yeye mwenyewe hajui kwa nini alikuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ulijitokeza, akashangaa tu huyo. Akashangaa tu unakuja. Alikuwa hana hata mpango na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Alikuwa hana habari ya kuleta hata duniani. Ukaja tu ukachipuka tu. Alafu leo unamuuliza kwa nini ulinizaa? Hata yeye hajui kwa nini alikuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mshukuru tu Mungu una uhai, unaishi. Ndugu yangu, ungejua. Amen. Walikuwa hawana hata mpango wa kuleta. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo una uzima, una uhai, pambana. Mwambie mwenzako pambana. Jina la Bwana libarikiwe.
Uzima ni mtaji tosha wa kutufanikisha maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa uhai na uzima wa afya njema, ndugu yangu, ni kitu cha kulinda kuliko maelezo. Haleluya. Ni kitu cha kukipigania kupita maelezo. Maana yake kama bila uhai siwezi kufanikiwa, bila afya njema siwezi kufanikiwa. Lazima niwe makini, lazima niulinde huu mtaji wa maisha wa uhai. Haleluya. Ambao nikiukosa huu sina tena mafanikio, sina cha kufanya tena hapa chini. Kwa hiyo lazima uulinde sana uhai wako na uzima wako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima ujilinde usife. Lazima ujilinde usije ukafa mapema. Lazima ujilinde usije ukakatwa mapema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapa sasa kwenye ishu ya kuulinda mtaji wa uhai, wewe mwenyewe binafsi ukishaelewa kwamba uhai ndio mtaji wa maisha, lazima ujue namna ya kujipigania, ya kujipambania. Haleluya. Kwa sababu harakati za kukua wewe siku nyingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani wanaokuwinda ni wengi mno, ni wengi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wanaotaka uondoke, wanaotaka wakufeke wako wengi kweli kweli. Hatari ni nyingi sana za kukuondoa wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nitaulindaje uhai wangu? Lazima kwanza umpe Yesu maisha yako. Kama unapenda kuishi, kama unapenda kuishi ndugu yangu, lazima umpe Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Ukishampa Yesu maisha yako, uhai wako, uzima wako, wewe hauna mashaka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anasema aniaminie mimi amepita mautini, ameingia uzimani. Ukishamwamini Yesu, hatari hatari hizi, mauti mauti hizi za ghafla, mauti mauti hizi ambazo sio mpango wa Mungu, anakuokoa nazo. Haleluya. Alafu unatembea kwenye uzima, unaishi kwa amani, unaishi kwa uhakika. Jina la Bwana libarikiwe. Bila Yesu maisha yako yako hatarini. Haleluya. Mtetezi utakuwa huna. Lakini ukimpa Yesu maisha yako, uhai wako na uzima wako unafichwa ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Ili uwe na uhakika wa maisha, lazima maisha yako uhakikishe umemkabidhi Yesu sawa sawa. Haleluya. Cha kwanza hicho. La pili, lazima ukiri. Uhai na uzima wa afya njema unalindwa kwa kukiri. Unakiri nini kwenye kinywa chako? Huwa unaongea ongea nini kwa habari ya kufa? Haleluya. Haleluya. Kwenye Mithali kule anasema uweza wa uzima na mauti upo kwenye ulimi. Haleluya. Uweza wa uzima na mauti upo kwenye ulimi. Yaani ule uwezo wa wewe kuendelea kuishi au kufa. Kwa mtu wa Mungu, huo uwezo umepewa wewe kwenye kinywa chako. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ulimi wako utaamua uishi mpaka wapi au uishie wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kama unakirikiri umauti, unasikia watu wanasema maisha haya tunatembea na kifo. Wangapi washawahi kusikia maneno? Maisha haya tunatembea na kifo. Wengine hamjawahi kusikia. Haleluya. Umesikia maneno hayo? Maisha haya wewe acha, msiba hapo umetokea. Unasikia maisha haya acha, tunatembea na kifo. Haleluya. Au na wewe unasemaga? Kama unasemaga hayo maneno, pole sana. Siku sio nyingi kweli kifo kitakuchukua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watu wanasema tunatembea na kifo. Mimi nikisikiaga maneno nakataa kabisa kwa jina la Yesu. Haleluya. Unatembea na kifo. Mzee mwenzangu, unatembea na kifo?
Barikiwe. Haleluya. Unategwa kwa maneno ya kinywa chako. Uliokuwa kabisa unasema ni tunatembea na kifo. Tunatembea na kifo, muda wote tunaweza ukaanguka. Neno gani haya? Jina Baba barikiwe. Haleluya. Wanatembea na kifo wale wasio na Yesu. Jina Baba barikiwe. Wasio na Roho Mtakatifu. Haleluya. Una Yesu, unatembea na uzima. Haleluya. Unatembea na uzima, unatembea na uhai. Una Roho Mtakatifu. Hapo nasema unatembea na kifo. Jina Baba barikiwe. Unategwa kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya. Yaani lazima kwenye kinywa chako wewe usemeseme sana, sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Kila unapoamka asubuhi unajiona una afya, una uzima, unasema kwa jina la Yesu, sitakufa, nitaishi, nitaishi. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haleluya. Usiogope, usiogope kusema mbele ya watu, mimi sitakufa. Mimi sitakufa mapema kabla ya wakati wangu. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Yaani kama unamjua Mungu wako, una ujasiri wa kusema hayo maneno. Mimi sitakufa nikiwa kijana. Mimi sitakufa kabla ya wakati. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Mimi sitaumwa. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Ndio maneno ya kusema mtu uliokoka. Jina Baba barikiwe. Sio unatembea unafuata mikumbo ya watu haya. Yaani mimi hayo maneno hayaniishi kinywani. Sitakufa kabla ya wakati wangu au kuumwa. Sitaumwa. Jina Bwana barikiwe. Haleluya. Huamini, wewe huamini sasa. Mimi naamini hivyo. Jina Baba barikiwe. Watumishi, haleluya. Yaani hiyo ndio silaha sasa. Nakupa silaha hapo. Nataka kuishi. Sema sitakufa, nitaishi. Sita kile uzima. Haleluya. Si una neno la Mungu. Unajisifu katika Bwana. Haujisifu kwa sababu una nguvu nyingi, haujisifu kwa sababu una pesa, haujisifu kwa sababu unajua sana. Unajisifu katika Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Mimi nataka nikwambie kama usemisemi hivyo. Najua watu wasiosema hivyo wanasema tuweke akiba ya maneno. Usiongee yote. Umeelewa? Yaani usiposema ndo unajimaliza ndugu yangu. Tunaelewana vizuri? Sema sitakufa. Hiyo sauti mbona sielewi? Sema sitakufa bali nitaishi. Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio silaha, yaani hiyo ndio silaha kushinda mauti. Haleluya. Haijalishi unapita wapi, haijalishi unaona hatari gani, unasema sitakufa bali nitaishi. Haleluya. Usitishike na mazingira, usishike na vitisho. Yaani haijalishi unapita wapi, haijalishi upo hospitalini pale unapumulia gesi, kama unakofahamu ndani, sema tu sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya, haleluya. Lakini ukianza kutoa usia, ukianza kuimba nyimbo, ukianza nasikia kuitwa, nasikia kumiminwa, naona kama mwendo ninaumaliza. Jina la Bwana barikiwe. Una saini hapo hati ya kufa. Una saini hati ya kufa mtumishi. Jina la Bwana barikiwe. Yaani wewe hata uumwe vifike wapi, yaani kama unakaufahamu sema tu hapi mpo hapo. Sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Jina la Bwana barikiwe. Hiyo ndio dawa sasa. Wewe sijui unasubiria nini? Hiyo ndio dawa. Na kuumwa vile vile. Jina la Bwana barikiwe. Mimi nishawahi kusema sana mara nyingi sana nafikiri kwenye mikesha ya vijana. Nawaambia yani mimi hata siku moja mchungaji atasimama hapa aseme kwenye matangazo pale aseme wafuatao wanaumwa tuwaombee. Mimi nishasema kwangu itakuwa fedheha, aibu na fedheha. Nikasema kamwe haitatokea kwa jina la Yesu. Setahaba serabaka setereboko shapa. Haleluya.
Nawaambia yani haitatokea. Yaani naumwa. Yaani sijaje ibadani kwa sababu naumwa. Mimi na Yesu yupo ndani. Haleluya. Kwa kupigwa kwake nimepona. Nimelazwa. Nimetindikiwa drip. Na nenea kitandani kule hospitalini. Ah, never. Yaani wewe kama unataka unasema never. Hiyo never ya kwangu mimi. Hiyo kwa ajili yangu. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Najua silaha siumwe, mimi sitaumwa. Kwa jina la Yesu. Eh? Na naongea hivi sio kwamba magonjwa hayaji. Magonjwa yanakuja, lakini yanakuja yanamwambia rafiki, umekosea njia. Haleluya. Mimi ni yule ambaye mimi kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Wewe umetoka wapi? Haleluya. Unajua maana ya kuumwa kwa mtu aliyeokoka? Yaani mtu uliyeokoka kama unaumwa, maana yake unapiga kwamba Yesu hajapigwa kwa ajili yako. Ndio tafsiri ya kuumwa kwa mtu ambaye ameokoka. Unasema Yesu hajapigwa kwa ajili yangu. Jina Baba barikiwe. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Haleluya. Unaishi, unaongea hayo maneno, sema. Watu wanaweka akiba za maneno, ndio unajimaliza. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Mimi hiyo sisiti popote pale, nawaambia mimi sitakufa bali nitaishi. Kazini kwetu kule kuna kijana mmoja amefariki juzi ghafla tu. Sasa watu pale wana hofu, wanaogopa, sema maisha tunatembea na kifo. Nikamwambia unataka kuishi, unaogopa kufa, hutaki kufa, muamini Yesu. Eh? Wananishangaa, jina Baba barikiwe. Wanasema wewe vipi, wewe wapi? Kwa ukiwa na Yesu haufi. Nikamwambia ndio. Haufi yani. Jina Baba barikiwe. Tushakufa tayari sisi na Yesu. Tumefufuka, tunaishi pamoja naye. Jina Baba barikiwe. Naambia okoka, ukishaokoka haufi kijana. Kumbe utakuambia ndio, mimi sitakufa kijana. Macho makavu. Ambia kama huwezi kufa basi kajianike barabarani. He? Jina Baba barikiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Mimi nina Yesu ndani, nishakufa pamoja na Yesu, nimefufuka pamoja naye. Si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Jina Baba barikiwe. Unakiri wewe magonjwa, ugonjwa ukija ndio unazidi kujiachia, ndio unazidi kujidekeza uhudumiwe. Eh? Uletewe kila kitu hapa. Pole sana. Unajua, unajimaliza. Haleluya. Unakataa, sio mimi sio kulala kitandani. Unakuwa mkali. Jina Baba barikiwe. Yaani bila kuwa mkali wanakuondoa tu, wanakumaliza. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ulimi wako ndio kuna uzima, ndio kuna mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Magonjwa, watu leo wana bima za afya wa Kristo. Wangapi tuna bima za afya? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bima ya afya sio dhambi. Wewe huna, mwenzako wewe huna. Kama huna ujue huna hela. Huna pesa ndugu yangu, ungekuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Umeona watu, mtu anakuwa na bima ya afya. Hivi bima ya afya ni kama kifurushi. Yaani napata kifurushi ndani ya mwaka, nikiumwa natibiwa bure. Si ndio hivyo? Haleluya. Sasa fikiria. Wewe una mpango usiumwe, alafu unajiwekea kifurushi. Unajiwekea akiba ya kuumwa. Maana yake una uhakika kabisa utaumwa. Jina Baba libarikiwe. Haleluya. Yaani kama unataka magonjwa visiishe kwako, kila saa hospitalini weka bima ya afya. Hii samani mlioweka. Jina Baba libarikiwe. Nataka tuongee tu, tuangalie kile. Nitusaidie. Sijapanga kusema. Jina Baba libarikiwe. Unajua hii bima, hizi bima za afya kipindi, si amekuja tu juzi juzi ya mambo ya bima ya afya. Siku ya uzinduzi wa bima ya afya, Yaani nilitegemea yule profesa nani yule? Profesa nani yule? Janabi. Nilitegemea jamaa atasindilia kweli, yani watu ili wakimbilie mabima ya afya nini nini. Chini ya baba akio. Yaani nilitegemea atatisha watu kwamba jamani chukueni bima, mtakufa, mtaugua magonjwa. Cha ajabu yule baba, nikasema huyu anachosema hasemi yeye, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Chini ya baba akio. Cha ajabu nikashangaa yule profesa anasema kukata bima ya afya ni kujihakikishia kuumwa na kujiwekea akiba ya kuumwa. Chini ya baba akiwa. Sasa profesa anasemaje? Unaharibu biashara hiyo. Anasema ukikata bima ya afya wewe una uhakika utaumwa. Chini ya baba akiwa. Akatoa pale mbinu kwamba ufanyeje usiumwe. Haleluya. Akatoa ushauri, fanya mazoezi, kula chakula kizuri. Sijui nini, wanatoa ratiba zao pale jinsi ya kulinda afya. Chini ya baba akiwa. Anasema ukizingatia hivi hauna shida ya kukata bima ya afya. Ai, nisongee kwa sauti kubwa. Si nikatafutwa. Chini ya baba akiwa. Akasema ukifanya hivi hauna haja ya kuwa na bima ya afya. Chini ya baba akiwa. Haleluya. Anasema yani mazoezi, kula vizuri. Kumbe nikifanya hivyo sina haja ya kuweka bima ya afya. Haleluya. Je, mimi sasa mwana wa Mungu, kisima cha uzima kinabubujika ndani yangu, kisima cha uzima. Haleluya. Nikakate, nikaweke bima. Haleluya. Umeona mambo haya? Ambaye nimehakikishiwa kwamba magonjwa mimi nishaponywa. Roho wa uzima anakaa ndani yangu. Nakata bima. Chini ya baba akiwa. Sio kwamba nasema wenye bima ya afya, hapana. Haleluya. Haleluya. Na sio dhambi. Baadaye mtu asije kuuliza swali, baba, kwa hiyo kuwa na bima ya afya ni dhambi? Ah, hilo swali na kujibu sio dhambi. Hilo swali si kuulizwa baadaye baba akisimama. Sio dhambi. Chini ya baba akiwa. Lakini ujihoji tu, jitafakari tu, mimi nimeokoka, mimi na Yesu ndani na uzima. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Naishi kwa imani. Jina Baba likiwa. Haleluya. Lakini hapa ndo natambua yale maandiko yanayosema tajiri hutumia pesa, lakini maskini hutumia maombi. Jina Bwana ibarikiwe. Haleluya. Yaani sisi ambao huna kitu unaomba kweli kweli. Baba, katika jina la Yesu, magonjwa na yakataa, na yakataa kwa jina la Yesu. Kwa sababu unajua hapa itokee shida, huna mia hapa wala nyumbani. Magonjwa yanapokula hela. Haleluya. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi unajimimina, unajimaliza. Unategemea maombi. Mwenzako anategemea pesa tu. Ni umwe tu. Kiumwa anaenda zangu. Chini ya baba kiu. Yaani sasa kwa mfano umekata kifurushi cha mwezi. Afu mwezi kanaisha hujaenda da. Na kifurushi kiishe bure. Bora niende hata siumwe nikapime tu ni wahali. Nitumie hela yangu. Si ndio kama hivyo? Yaani kama muda ule umeisha hujaumwa sinaenda. Chini ya baba kiu. Umeona mambo haya? Vyama vya kufa na kuzikana. Mitego hii tumeletewa watu wa Mungu. Vikundi vya kusaidiana kwenye shida na raha. Bora hata kwenye raha sijui. Kwenye raha. Lakini kikundi cha kusaidiana kwenye shida, kwenye matatizo. Hivi vitu vinafanya watu wasiombe, vinafanya watu wasimlilie Mungu, wasimtegemee Mungu. Chini ya baba kiwe. Yaani leo watu washajiandaa na vikundi vya kufa na kuzikana kabisa. Maana litokee tu, niko tayari. Yaani atokee tu, yaani nipo tayari, msiba utanoga. Chini ya baba kiwe. Haleluya. Yaani kuna vitu vingine tunaletewa, ukiangalia hivi kama vizuri, lakini ukichimbua vizuri kabisa, unaona kabisa kule kule mbele, yani ni shetani limetulia pale na linatafuta wana wa Mungu. Chini ya baba kiwe. Fikiria wewe sasa hivi umejiunga kwenye kikundi cha kufa na kuzikana. Maana yake unaona muda wote nitakufa.
Muda wote nitafiwa. Ha? Na Mungu hana mpango wewe ufe leo wala kesho. Mungu hana mpango wewe ufiwe. Jina Baba barikiwe. Unalazimisha. Mimi babangu aliniambia kule kijijini, mtu ukishaoa tu unaingizwa kwenye chama cha kufa na kuzikana. Nikamwambia baba, mimi hapana. Hicho kikosi, hicho kikundi siingii. Huingii? Ndio. Ina maana hutakufa, hutafiwa. Kaambia sitakufa na sitafiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Live namwambia mimi, namwambia yani niingie eti niogope kwamba mtoto wangu anaweza akafa. Haleluya. Nikamwambia Bwana, mimi sitakufa bali nitaishi. Haleluya. Na hiyo siku yangu ya kufa ikifika, hata kama sijajua kwenye mavyama yenu, nitazikwa tu. Jina Baba barikiwe. Kwani Yesu alizikwa na watu wangapi? Sio wawili, sio watatu. Na alikuwa na nyomi la watu. Haleluya. Kama zitafika za Mungu, sitakosa kunizika. Watu wote wakatata, serikali itanizika. Unajiwekea miakiba ya kufa. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Hivi vikundi vikundi tuviangalie angalie sana. Jina Baba barikiwe. Yaani mimi nikishaona tu kuna magrupu kwa ajili ya kusaidiana kwenye shida. Hivi vikundi sio vibaya. Haleluya. Lakini lazima uangalie. Mtumishi Abiudi akaimba, siku ya msiba wangu ni nani atanitazama? Nani atanitazama siku ya msiba wangu? Siku nikikwama ni nani atanitazama? Akasema msaada wangu, msaada wangu ni Yesu. Jina Baba barikiwe. Kuna watu msaada wao ni vikundi vya kufa na kuzikana. Msaada wao, tegemeo lao, bima ya afya. Vitu vingi vingi. Jina Baba barikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Uhai na uzima unalindwa, unaulinda wewe mwenyewe, unaomba. Ukiingia kwenye maombi huna masiara, huna mchezo, kwa sababu wanaitafuta roho yako. Jina Baba barikiwe. Yaani hapo ulipo unaweza tu kuona ni shwari, lakini kuna harakati nyingi sana uondolewe wewe. Wakukate wenzako, kwa sababu shetani anajua kabisa akishaondoa tu kwa uhai yako kwishi. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Kwa hiyo uhai unalindwa. Haleluya. Hapa ndio sasa mtu unaelewa, ukiingia kwenye maombi, ukiingia kwenye maombi, hey, mashine ya kusaga na kukoboa. Haleluya. Unapasua kweli kweli, sababu unajua kabisa wanaowinda uhai wako ni wengi sana. Wanaokuwinda uanguki ni wengi mno. Bila kuwa mkali, bila na wewe kuwapasua, wanaweza kuondoa uhai wako. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe mpiganaji. Bila kuwa mpiganaji watakuondoa tu kabla ya wakati wako. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Na ukiondoka kabla ya wakati wako, sio kwamba una jehanamu, kama uko unaenda mbinguni. Lakini kabisa ukifika unaonyeshwa kwamba da, umeona siku zako zilizobaki. Sema da. Ndio basi na ushafika huku. Hamna kurudi. Kurudi hapo ni issue. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Lakini kulikuwa na uwezekano, kumbe kulikuwa na uwezekano wa kuendelea kuishi. Kijua makanuni, kijua mambinu ya kuishi, utaishi, utafika siku zako. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Zaburi ya 90 anasema, usiandike. Anasema siku zetu za kuishi ni siku 70. Haleluya. Daudi ambaye aliandika hivi kwamba siku zetu za kuishi ni siku 70, yeye ameishi miaka mia, mia sitini na mbili. Daudi ameishi miaka mia, miaka mia na kitu kama 102, si 112. Hebu jiulize hapo. Kwa nini Daudi aseme, Daudi kwa nini utuandikie sisi tufe na 70 alafu wewe ufe na 102?
Hujiulizi maswali? Jina Baba barikiwe. Unaelewa kwamba Daudi alikuwa mpiganaji. Daudi alikuwa komando. Alikuwa anazipiga, alikuwa anapiga majeshi. Haleluya. Haleluya. Daudi alikuwa akiingia vitani acha kabisa. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Wapiganaji tutaenda. Wapiganaji utavutavuta kule mbele. Jina Baba barikiwe. Wapiganaji tutavuka 70. Jina Baba barikiwe. Ila wavivu kwenye maombi mmekaa. Maombi umekaa kabisa, yani umerelax. Wenzako wamechemka. Wewe huelewi. Pole sana. Mwambie mwenzako pole. Zako tunaomba na pasua. Tunataka tuishi. Wewe kwenye maombi mzito, mgumu, na huna mpango wa kuwa muombaji. Huna mpango wa kuongeza muda wa kuomba. Upo tushalizika. Jina Baba barikiwe. Nakwambia maisha haya sasa hivi, siku za mwisho hizi, wababe ndio wataishi, wababe ndio wataendelea. Jina Baba barikiwe. Yaani bila ubabe, bila kupigana mavikumbo, hautatoboa. Hatari ni nyingi sana. Jina Baba barikiwe. Harakati ni nyingi sana za kuondoana maisha. Nyakati hizi za mwisho, mtu anaweza tu akuue kwa sababu unafanikiwa. Kwa nini ufanikiwe wewe? Kwa nini duka liende? Tuma mavitu ya kuue hapo. Haleluya. Mtu anakuchukia tu anataka kuue. Mtu kumuua mwenzako leo rahisi tu, simple. Jina Baba barikiwe. Kwa hiyo lazima ujipambanie, lazima ujipiganie. Jina Baba barikiwe. Yaani hapo usitegemee mtu akuombee. Kwenye issue ya kulinda uhai na uzima, usitegemee mtu akuombee. Eti mume wako akuombee, mke wako akuombee. Usitegemee hiyo. Unajuaje anakuombea ufe aolewe na mwingine? Unajuaje anakuombea ufe awe mwingine? Shauri yako. Eti mimi siombi, mume wangu anaomba au mke wangu anaomba sana. Hiyo ni issue ya kujipigania binafsi. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Hapo hamna kumwachia mtu mzigo. Una hapo unakomaa mwenyewe. Jina Baba barikiwe. Sema mimi safi nitaishi. Haleluya. Yaani wanapambana pambana wewe upo. Jina Baba barikiwe sana. Kwa sababu bila uhai, bila uzima unaondolewa. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Lazima tuwe makomando, lazima tuwe majitu ya fire, majitu ya moto. Haleluya. Kwa sababu bila hivyo wenzako watakuondoa, wenzako watakupunguza, watakuondoa mapema. Si mpango wa Mungu ufe mapema, lakini kuna watu wanaondoaga mipaka ya wenzao. Yaani umepangiwa ufike hata 70 angalau, mpaka wako unaishia hapo. Kuna vijamaa vina utaalamu wa kutoa mpaka pale, vinauleta mpaka kwenye 50 pale au 40. Haleluya. Lakini Mungu amesema uende mpaka 70. Kuna vijamaa vinavyoondoa maisha ya wenzao. Haleluya. Sema sio mimi. Sio mimi. Hapo sio unamwambia shetani uniambie mimi. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Chini ya Baba barikiwe. Mimi nitaishi za kwangu zile Mungu alizonipangia. Hapo nikiona kama bado nina nguvu, namwambia Mungu niongeze bonus. Haleluya. Inawezekana Hezekia mbona aliongezewa? Jina Baba barikiwe. Uhai ndio mtaji mkubwa. Yaani uhai ndio mtaji hata unaoamua maisha utakayoishi baada ya kufa. Yesu anasema, lakini mjue neno hili, mwana wa Adamu ana amri ya kusamehe watu dhambi zao duniani. Yaani ukiwa kwenye hii dunia bado unaishi, Yesu ana amri ya kukusamehe dhambi zako. Unaweza ukatubu, ukasamehewa, ukaamua baada ya kufa hapo uende jehanamu au kuzimu. Lakini baada ya kufa Mungu hasameheji hapo.
Ukiona watu wanaombea marehemu asamehewe, hawajui wanachofanya. Ukiona wanaosema alazwe pema peponi, hawajui wanachofanya. Jina Baba akiwe. Ulazwe pema peponi au pabaya, uhai ulionao ndio utaamua. Umeelewa? Kama bado haujatubu, ukiwa hai, ukiwa mzima, ukishakufa hapo usitegemee tutakuombea ufike. Ukishakufa tayari, shakufa ni hukumu. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa hai, ukiwa mzima, hata unaweza ukaamua maisha yako baada ya haya ukaishi vipi, ukaishi pema au pabaya. Uhai baada ya kupoteza hapo, kama hujatubu, jehanamu ni yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mtaji wa uhai, ili ufanikiwe unahitaji tu uhai. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Uhai ni mtaji mkubwa, lazima uulinde kwa nguvu zako zote, lazima uepuke mabaya, ukatae dhambi. Uovu unapunguza siku za kuishi. Mtu anaogopa kufa afu ni muovu kweli kweli. Haujui unachofanya. Kama unaogopa unataka uishi siku nyingi, ogopa dhambi, ogopa uovu. Jina Baba libarikiwe. Wanaomcha Mungu siku zao zinaongezwa, lakini waovu wanaotenda dhambi siku zao zinapunguzwa. Unapofanya dhambi, unapofanya uovu, unakupunguzia siku zako za kuishi. Jina Baba libarikiwe. Unajipunja mtaji wa uhai. Haleluya. Lazima utende mema, umche Mungu, utaongeza siku zako za kuishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Niliandaa mitaji mitano, nimeishia kwenye mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nimejipanga kabisa nimalize yote, lakini naona nimekwamia hapo. Basi jina la Bwana libarikiwe. Si umejifunza kitu? Umepata kitu? Simama tumshukuru Mungu.